Alafu ODM hapo umecheki Oburu ametake break.
Yeah, man.
Nilikuwa cheki wase wakisema ni ile keki. Hiyo keki enda utibiwe kwanza.
Hiyo hiyo keki wanasema angemeza sahii tungekuwa huko Bondo tukiimba ni hao.
Tena. Tena tuanze Joey saa hizi tena.
Eh, so yeah.
Eh, eh. But then hiyo ati ameenda on a 3 days holiday. Na kwa nini yake akapost akasema anaenda kutulia kidogo kwa ex.
Alisema anaenda kutulia ama anaenda check up?
I think alisema anaenda kutulia.
Kutulia.
Hakutaja check up. Eh. Juu asikeep watu na nini na tension eh.
Tension. Amesema after busy political whatever, but yeah, feels yeah, cause even I think hata ukiangalia what has been happening since Baba left, kwa familia yao, kila siku watu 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 kwa farm.
It's just been a ni mwezi.
Yeah, so I feel it's necessary, it's worthy kuchukua hiyo break, even the family also. Manze, I feel sahi
Na hizo matraveling mlikuwa umeenda Mombasa, ma event nini at 20.
yeah, nini nini, it's required.
It's okay to take a break, huh?
Yeah. Mm.
Lakini jo hii story ya baba alikuwa 80, si ndio?
Mm.
Tena mkamreplace na msee ako 82.
Mm.
Huyu msee atatupia vision ya how long. Unajua hawezi tuambie story ya 10 years.
Yeah.
Anaambia buda, hey, 10 years, wacha mambo ya 10 years. Sasa tupatie 2 ya 2 years.
Tupatie next year, 2 years tops, yeah.
Mungu akikutakia 2 years tu, wewe tupee straight.
Mm. Mm.
Sasa ndio wasio uko nadai.
Even actually the main thing is wazee wanafaa kuondokea tu, cause you see, okay, to combine hizi story zote na you've seen story ya Weta, story ya Mudavadi, we are all talking about 2027, vile wataunseat so and so, vile watakuwa na candidate kwa hiyo constituency, kwa hiyo county.
Yeah.
Manze, si mtu ambie developments.
Unatuletea nini?
Ase tu what is in their mind ni 2027.
Bila tarudisha
Man, hatutaki hizo story, tunataka kazi, tunataka development.
Pigeni kazi.
Yeah.
By the way, hata kuna time Oburu amedunga nani? Anaitangwa aje? Ule gavana wa Siaya, Orengo.
Mm. Mm.
Amemwambia jo, kazi yako nafaa kutengeneza mahosi.
Mm.
Yeah, hakuna kazi unadu. Tunajua do iko na kuna kitu unafanya.
Mm.
But then na nikasikia huko hakuna kazi wewe udu.
Mm.
Wewe as far as uko ODM, wewe uko safe.
Mm. Kwa, oh, the fact that uko kwa hiyo chama.
Wewe unatulia tu. Yeah, the fact that tuko tu kwa chama ni hivyo.
So hiyo ni something pia voters wanafaa kuangalia, like tulikuwa tunasema hapo tukipiga story ya Nairobi na Babu, whether Babu akuje na ODM ama whichever party atakuja nayo, is the right guy for Nairobi, cause yeye anafanya kazi.
Yeah, for Nairobi. Yeah.
So people should now start looking for someone who's working, not huyu ameletwa na hii chama, huyu ni wa hii chama tumpigie. We are not electing the political party, we need the individual mwenye atatufanyia, atafanya job.
Tunataka mtu atatupigia kazi. Msituuzie chama, tuuzie kenye utafanya sasa.
Eh, wewe unajua chama kwa inakuanga important because they need the numbers in the parliament, but sisi namba ituhusu, si chenye inatuhusu ni ile kazi tulipatia kama utafanya.
Yeah, kama utapiga.
Yeah.
By the way. So hapo ODM nimecheki pia Mbadi. Mbadi anasema jo uniekeni kama kingpin.
Mm. Mm.
So bado kuna hizo mavurugu zinaendelea.
Mm.
Juu si unacheki last time nani Winnie alisema warudi kwa wasee wachague nani atakuwa.
Mm.
Inaitwaje hiyo ya kuwa kama baba sasa, bila hiyo position ya baba alikuwa nani atakuwa.
Yeah.
Juu sijui wanaitanga aje party leader, party leader.
Chairman. Ilikuwa chairman, yeah? Yeah, party leader.
Juu huyu mwenye tulieka ni sisi tulieka hapa internally.
Mm.
Lakini wachiki huyu msee ni mzee, hawezi tusell vision ya 10 years.
Mm. Mm. Ni mzae. Mm.
Unaona? Kama baba alikaa nayo I think for 30 years.
Mm.
So huyu hatuwezi sema tuambie nini ana plan.
Mm.
Juu ni 2 years, 4 years akienda sana aondoke.
Mm.
Unaona?
Aondokea politics.
Aondokee politics.
Yeah, of course.
Anaweza kosa kwenda kwa baba lakini aondokee politics.
Years, miaka pia ina age na catch up pia.
Miaka pia. Si ndio? So anasema turudi kwa wasi, tuchague mtu.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
But they young Vibrant leader.
Msee anatuambia hii sasa ODM taishika for the next 30 years.
Kama babu, unaona?
Unaona? Unacheki kama
Ndio ulisikia baba akisema, yani mliangalia hivyo hakuna kiti na babu anaweza, you know?
nafaa kupewa. By the way unakaa unashangaa hawa watu wazee shida yao ni nini? Juu hawa wasee wote wazee. Ni kama wao ndio waliamua juu wasee wenye wako hapo juu ni wazee wazee. Ndio tukue safe. Uburu unasema aje tukae kwa nini broad base. Ah, bas kaa.
Mm. Tukae.
Na hao ma CS wengine wote wanaimba tu broad base, broad base.
Mm.
Tuliachwa hapa na baba, tuliachwa hapa na baba.
Mm.
Ni sawa tuliachwa hapa, lakini tuchague party leader mwingine.
Mm. Yeah.
Juu tuna need kuwa na vision sasa.
Mm.
Hata beyond 2027. Sasa hivi tunaweza sema hata hatuna msee, lakini beyond 2027 what is happening?
Yeah. Mm. Yeah.
Juu hatuwezi kaa hapa until 2027 hatuna another way. Join tu Ruto.
Mm-hmm. Kabisa.
So hapo ODM inaonekana jo watakuwa na kibarua kigumu hapo kuwa unseat hawa wazae.
Mm. Kuna macracks hapo zina, yeah.
Ama i divide into two. Lakini shida sasa ni itaisha. Unajua ikienda TODM asali na nini ni zimeisha.
Mm.
But I think wanafaa warudi kwa wasee, wasee wachague tunataka huu msee. Akiwini aje ayachukua, wewe ndio party leader, amua vile unadai.
Mm.
Lakini kusema tunaheshimu vile baba alituacha. Until 2027 tuko ndani ya serikali. Lakini pia tutakuwa tunawadunga dunga.
Yeah.
After that, tutajua ni aje.
Mm. Yeah.
Juu hapo ODM, si pia umecheki kama ni Gladys Wanga ndio wa wapi?
Homa Bay.
Homa Bay County Governor.
Mm.
Yeye na deputy wake, si Kasipul kuna by elections zinaendelea.
Mm. Yeah. Mm.
Mtu yule MP alimadwa ako on the race.
Yeah. Naitwa Boiwere.
So alafu ule msee mwingine mwenye alikuwa ODM wakamnyima ticket wakapea huyu mtu wake.
Mm. Anasimama na independent. Alafu now the funny thing is the deputy governor anamsupport.
Na governor ana support huyu boy.
Yeah. So governor and deputy governor are supporting different candidates. Yeah. Hiyo inaonyesha pia division pale cause kila mtu ako na followers wake at the end of the day. Kuna wenye, yeah, governor anachukuanga msee anaona atamsaidia kugather numbers, someone influential as well. So
No, kwa hiyo hata kama yes sisi wote tuko kwa community moja, lakini nacheki na influence fulani.
exactly, yeah. We tuseme we are all from the same county, right? But huu umetoka hii area na deputy wako unataka votes from the other side of the county, so unachukua ule mse unajua ataleta numbers from this side, unaona?
Oh, yeah.
Yeah, so meaning wakisplit pia wana split votes na wana split watu.
Ah.
Yeah.
So yeah, kama hizi votes za huyu MP zitakuwa split sasa, juu kuna independent na huyu ODM.
Mm. Mm.
Ah, so wakiungana ndio zipate msee mmoja.
Yeah.
But hapo ODM naona itakuwa na kibarua kigumu.
Mm.
Kuko before recover Joho wako hii side, Oburu hii side, masiesa wengine hii side.
Mm. Yeah. So inaonyesha cracks vile tu zinaendelea ku creep in pole pole.
Ndio hao wasee wanaimba serikali.
Mm.
You do you see kama watarecover in the next 2 years? By 2027 wanaweza kuwa wameorganize, wameunite vizuri.
Depends on how fast they are going to work on these differences. And the fact that wengine bado wako kwa broad-based government, then kutakuwa na shida. Mm.
Ah, but I think tu wakasema nyi wase wenye mlipewa kazi, si mlisha drop zile seats mlikuwa nazo, ndizo maana tunafanya by election.
Mm. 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 Mm.
Mkae huko sawa, kaeni.
Mm-hmm.
Hao wase wengine wote wenye wayuko kwa Ruto, tuamue sasa, tuende kwa wananchi, tuende kwa wananchi, chagueni mnataka nani.
Mm. Sasa hao ndo wanafaa kuwa sasa like kama wanachama.
Yeah, sasa hao wenye yuko kwa gava ndio wanachama.
Mm.
Yeah.
So unaona mtu kama Joe anapiga kelele ni wa ODM, si ndio?
Yeah.
But ako kwa government. Mm-hmm. What happens 2027 atakuwa na support nani? Assuming now ODM wanakuja na candidate wao, yeye atasupport nani?
Exactly. Na Ruto bado wako hapo.
Eh, boss wake actually, as a matter of fact.
Ni boss wake by the way. Na wewe ni msee amekuwa chufanya shit unataka.
Mm.
Niko sure hiyo time ikifika ni haya Standard kesho atatoa story yako unacheza na mimi. Hiyo I think siku hizi kuthreaten mtu ni kumwambia ya sawa, ngoja newspaper ya kesho utaona.
Mm.
So I think hapo itabidi wameamua ama tu wachukue Ruto tu.
Mm-hmm.
Unajua naambia mimi ndio founder member hapo.
Yeah.
Na hata akathreaten Sifuna, tutaitana mkutano, tutakudunga tu saa hizi. So hapo itakuwa ni tricky sana. Lakini I hope wataungana juu hiyo chama imesimama for so long.
Yeah.
Na hiyo ndio tu chama ija change change. Unaonanga hii TNA, PNU, sijui nini zinakaa zikichange.
Yeah.
Lakini ODM imekuwa tu ni ODM.
Imesimama, imekuwa imara, ya.
Eh? Wanafaa maintain the same. Lakini ikiisha jo atakuwa amechoma mbaya.
Sana deadly.
Kuna jamaa anaitwa William Ruto alikuwa amenitisha ati ataitisha mkutano ya founder members wa chama cha ODM kudili na Sifuna. Hiyo mkutano tulifanya Jumapili ama Jumamosi usiku. Bado Sifuna ni katibu ama si katibu?